Pigwa hapo ni wimbo wa kwamba wameingia getoni, wameingia getoni, na moja kati ya watu ambao wanaimbiwa huo wimbo ni mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga. Niko na Movich hapa, shabiki wa klabu ya soka ya Yanga. Bwana, huo wimbo unaopigwa huko
Chini. Wewe unajua nini sasa, una pointi gani?
ni hasira, ni
Aha, sawa, sina point.
Unaongea nini sasa?
hasira hizo.
Eh?
Unaongea nini sasa?
Kwani wewe unanitambia mimi au?
Kwa nini sikutambie?
Nani bingwa mtetezi?
Kwa kombe gani?
Nani kakufunga mara 4 mfululizo?
Kwa kombe gani?
Kwa wanaume.
Sasa hapa tunaongelea wanaume wanawake.
Sasa ndio maana unajua mambo ya wanaume.
Twende kwenye pointi.
Eh.
Mimi hapa nimesimama leo mechi ya nani? Mwanamke mwanaume?
Ya mwanamke.
Sasa mimi nani?
Sasa mimi najua mambo ya wanaume, wewe unajua mambo ya wanawake.
Basi wewe mwanamke. Hii mechi inamhusu nani na wewe mwandishi mechi inamhusu nani?
Mechi hii, mechi ya leo sinamuhusu Yanga Princess na Simba.
Leo. Basi muoje Yanga Princess, mimi naondoka.
Ah, mimi ananioji mambo yetu ya Yanga kuhamia KMC. Hayo ya kike mnazungumza nyie.
Ya KMC Sasa kwa nini unanizuia nisiongee?
Hayo moja kwanza wewe. Leo umeshinda.
Endelea naye. Ame left group blaza.
Huu wimbo ulikuwa unapigwa hapa wamehamia.
Wanasema hivi yebo yebo msilie, wamehamia getoni. Hili ndio geto letu sisi Simba. Kwa hiyo wametoka kule wamehamia getoni. Wasilie sana.
Okay.
Ehe, kwa hiyo ndugu yangu karibu sana geto. Umeruka uwanja, umesafisha, lakini ndugu yangu wamekaribishwa na nani mpaka wamekuja kuswali hapa?
Kwani wameluka uwanja leo?
Wameswali na viatu. Shehe mwana mtu anaswali na viatu.
Hamna, haiwezekani.
Sasa kwa nini? Nani kakukaribisha uwanja ndugu yangu?
Unajua uzuri interview hizi zinatunzwa. Naomba hii itunzwe kama risiti.
Zinatunzwa na nani?
Kwa sababu sisi tumefungwa na Tabora.
Okay.
Tabora pia anadhaminiwa na GSM, lakini usikii hizo kelele. Sasa hivi wanasema tunapenda vitu vitamu. Pakibadilika wataanza wao wanadhamini timu 8. Sasa mimi nimwambie tu Simba Queens wameshinda, tunawapongeza, wako vizuri.
Ndio la msingi.
Sasa sisi tunakuja kwenye jambo letu. Tunaelekea mechi ya tarehe 26. Wananchi wanataka kusikia kuna kitu gani kikubwa ambacho kinakuja.
Okay.
Hii mechi imeshaisha, yani imeshapita.
Hii kwenye maswali mimi bado sijamaliza kwenye hii mechi bwana.
So tumefungwa.
Mmekaribishwa
Dada zetu wamefungwa, limeisha. Sisi tujikite,
Twende kwenye pointi.
na mnakubali kwamba mmekaribishwa getoni?
geto lipi?
Si hili la KMC.
Ile ya KMC.
Yaani nani mwenye geto sasa, KMC au Simba?
Sisi hapa Simba.
Simba si ndo anasema wenye geto lao.
Wewe uwanja wako?
Kumbe wa nani? Wa nani huu?
Bwana maajabu hao. Wewe umejenga uwanja.
Wewe ulikuwa uwanja gani?
Wewe ni mpangaji au umejenga?
Mimi mpangaji na mkataba na, yani nasema geto langu kwa sababu na mkataba miaka 3 hapa.
Sasa kwa nini unasema geto lako wakati wewe mpangaji? Hapa.
Ehe. Kwa hiyo wewe unavyokuja, mimi nimempangisha huyu Yanga Princess.
Kwa hiyo nani hapa aliyempangishia mwenzie?
Ah, ndugu yangu kumbe umesha ndugu yangu
Bado umeingia kwenye mfumo mwaka huu.
hana cha kuongea.
Ah, unajua umesikia?
Chamazi umekimbia huku unakuja kufungwa.
Na hapa kakimbia karudi Zanzibar.
Ngoja nikwambie. Umesikia? Hawa sasa hivi ndio muda wao wa kutamba.
Hawa nani? Hawa nani?
Sawa, wewe Kolo,
Hawa Simba.
Kolo.
Kolo wa kike, Kolo wa kiume ndio muda wao sasa hivi wa kutamba. Kwa hiyo tunaacha siku mbili tatu, umeona sasa hivi wananawili kidogo.
Sio kidogo.
Then tutakuja katika mfumo wetu. Wewe unasema hapa ghetto au sio? Mimi sikatai. Huyu si mtu wangu. Kila siku namkanda yeye.
Ndio.
Kwa sasa hivi tumeamua kubadilisha apartment au tumebadilisha loji. Yaani sasa hivi tumekuja mjini. Raha ya kumchinja mtu mjini kunapendeza, watu wanakuwa wengi.
Ambapo mmekuja mjini mshaanza kuzuba zuba.
Penzi linaongezeka, ehe.
Mmeanza kuzuba zuba.
Kala goli 5 mjini Temeke. Kala goli 2 kule.
Kilichomfanya mwandishi, kilichomfanya atoke kule shamba.
Kwa hiyo tumekuja huku
Yeye nani alianza kuchagua uwanja?
nimekumisi.
Nani alianza kuchagua uwanja?
Anasema amekumisi mai wake.
Sawa, nani alianza kuchagua uwanja?
Simba.
Simba.
Simba si ndio huku KMC.
Alichagua wapi? Yanga alichagua wapi?
Chamazi.
Kwa nini kachagua chama?
Ila zamani ulikuwa wewe, kwa nini unikimbie?
Tulia. Tulia.
Kwa nini unikimbie?
Mimi nimekukimbiaje? Kila mtu anachagua uwanja wake.
Si tuko wote Chamazi.
Unasema Chamazi si ulikimbia wewe?
Yeye alijimilikisha kwamba hapa ndio machinjioni, hapa sijui atoki mtu tukamwachia.
Kwa hiyo sasa hivi hapa nani amejimilikisha kati ya KMC na Simba?
Wewe sasa unauliza nini sasa? Unajua Simba tuna mkataba miaka 3 hapa KMC. Huyu kavamia mtumbo wa Kibwengo, kaenda Zanzibar, kaenda Chamazi, anarukaruka kama bisi. Sasa nasemaje?
Wewe kwenda kule.
Kurukaruka kwa maharage ndio kwa kwake ndugu yangu. Mimi umenifunga mara moja kwenye ligi, wewe umepoteza mara.
Mara moja.
Ligi ya lini unaongelea sasa?
Mara moja. Kwanza unaongea wanaume, unaongea wanawake.
Wewe naongelea yote wanawake na wanaume.
Wanaume uniwezi.
Kwa wanawake huyu umemfunga mara moja.
Wewe umefungwa.
Ehe, wewe kwa wanaume wewe uniwezi.
Kwa wanaume ndo ndani ya miaka 4 hii mitatu umemfunga mara zote 4 mlizokutana.
Ah, umenifunga mara ngapi ligi?
Mara zote 4, wewe umekufa mara 4, umekufa goli 5, umekufa goli 2, umekufa goli 1 1.
Ehe. Mwandishi, rudi kwenye swali langu la kwanza. Sawa, mimi nimefunga jumla goli ngapi? Wewe msimu huu umenifunga goli ngapi?
Msimu huu
Ulioanza umenifunga goli ngapi mimi?
Goli mbili.
Goli 2.
goli 2.
Goli mbili kwenye ngao.
Umekula goli 1 kwenye nusu finali, ukala goli 1 tena juzi kati tu hapa.
Yaani unaongelea ngao na ligi. Ngapi?
2.
Goli mbili.
Goli 2. Wewe umefungwa ngapi?
Na nani? Mimi nazungumza mimi na wewe.
Kwenye ligi. Kwenye ligi hapa tunazungumzia ligi au mimi na wewe?
Bana.
Rekodi zilikuwa za wewe na huyu.
Asa mimi na wewe.
Wewe na huyo. Haya sawa. Si mimi na wewe umenifunga goli ngapi?
Mimi na wewe. Wewe umenifunga ngapi wewe?
Wewe, yani wewe ngapi?
Huyu hujamfunga.
Hujanifunga.
Leo
Simu
Mimi hujanifunga.
Leo hapo unaongelea nini?
Leo umemfunga kwa wanawake.
Sasa kwa wanawake umenifunga.
Mwandishi nakujua na wewe upo upande wa pili ndugu yangu.
Mimi nilibezi takwimu za wanaume.
Tunaonge. Yaani leo mechi ya nani? Leo mechi ya nani?
Ngoja tumjibu anavyotaka yeye.
Wewe ngoja subiri, subiri.
Takwimu za wote
Tumefungwa mara mbili kwenye ligi.
Tulia.
Sisi tumefungwa mara mbili.
Mara mbili. Ehe.
Tumefungwa na Tabora, tumefungwa na Azam.
Mwandishi wewe hapo umekuja leo kwa ajili ya mechi ya nani?
kwa ajili ya mechi ya Yanga na Simba, Yanga Princess na Simba Queens.
Ya nini? Wanaume wanawake? Sasa kwa nini unanipeleka huko?
Kwa sababu wewe uniwezi.
Unacheza wanawake wanaume? Wewe umesimama kwa niaba ya dada zako.
Mimi nimesimama hapa kwa ajili ya Yanga kuelekea mechi ya tarehe 26.
Ya dada zako. Sio hivyo mwandishi, mimi naondoka.
Ya wanawake usishamaliza.
Umesimama kwa niaba ya nani? Si kwa wanawake leo?
Nimesimama kwa ajili huyu kilichomleta hapa kwa sababu ya Yanga Princess.
Huyu kasimama kwa ajili ya wanawake wenzie. Alikuwa anacheza Kigoma kule cha wanawake. Alikuwa anasimama na mimi ndo mwanamke sasa.
Kwa support dada zangu. Sio kwa support dada zangu.
Nimewasupport dada zangu.
Uko kwenye siku leo, si uko kwenye siku zako.
Nani?
Ndio maana nimekusupport.
Mimi nipo kwenye siku za au upo kwenye siku. Ana point mwandishi. Ana point.
Wazia, wewe wameshinda.
Movich.
Wako kileleni.
Ana point.
Wamefika kileleni. Yuko kwenye siku yake, au sio?
Kote, kote, kote.
Ila ukija kwenye ligi ya wanaume, wewe hutaki kunicheka.
Wa kike na wa kiume. Nipo kileleni pia. Silipo kileleni pia.
Uko sawa, ila hutaki kunicheka kwa sababu hujanifunga.
Okay.
Bwana mimi
Sio kama umeelewa?
Sawa.
wewe upo kwenye kilele. Mimi kote nipo kileleni.
Mimi sijafika kileleni.
Kwa wanaume nipo kileleni, kwa wanawake pia nipo.
Okay. Ila kwa wanaume hujanifunga.
Wewe unaongea kilele, unaongea kufungwa.
Huyu anaongelea kufungwa.
Yeye anaongelea, mimi naongelea kileleni.
Mimi nazungumza, wewe hutaki kunicheka.
Mimi naongelea kileleni sasa.
Sasa hiyo vita kubwa hiyo.
Huyu Movich aniwezi.
Huku kilele, huku kufungwa.
Sikuwezi kwa sababu gani? Haya matokeo yetu ya hapa juzi kati wamewapa kiburi.
Juzi kati nini ndugu yangu?
Sawa, ila tunakutana. Hiyo pointi moja sio tatizo. Mimi na yeye tunakutana raundi ya pili na tatu.
Pointi moja wapi? Lini? Lini?
Mwakani.
Sasa si mwakani uhai wa mtu anazikwa Bukoba na asaulika huyu.
Mwakani na tatu. Sawa, na tatu.
Huyu anaenda Bukoba kwao anazikwa na asaulika.
Ila na tatu.
Lakini naona mechi ngumu na Singida.
Mimi sina mechi ngumu ndugu yangu.
Singida yule.
Singida nani?
Alafu huyu umesikia, ngoja nikwambie, huyu kapata bahati, hata Tabora mwenyewe kamkuta Tabora hayupo katika, yani wachezaji wake wale wa professional walikuwa wapi?
Wewe? Tabora gani? Mwaka gani? Mwaka gani nilicheza na Tabora?
Si umecheza naye hapa KMC ukamdhulumu?
Sasa mwaka gani ilikuwa unaniambia mimi nilikuwa sipo?
Si msimu huu mwezi wa 8.
Sasa msimu huu unaongelea nini?
Si msimu huu utakutana nao tena.
Mwezi wa 8 au mwezi wa ngapi? Huu mwezi wa ngapi?
Wewe utakutana nao tena.
Wewe Tabora ukutani nao?
Atajuta.
Ukutani nao?
Sifungwi tena.
Swali unakutana nao ukutani nao?
Nitakutana nao.
Basi naomba mimi nikapiga futari.
Atajua sasa nikikutana, ngoja naomba kitu kimoja. Nikikutana nao usije ukasema JSM anadhamini timu 8.
Sawa, tuanzie hapa. Mwandishi, sipendi maneno mengi.
Sasa umesikia?
Huyu anasema atakutana na Tabora. Akumbuke Azam huyo mimi nimempiga, nilikutana nao naye kaja kumpasua.
Kwa dhuluma.
Sawa kwa dhuluma, wewe mwenye halali mbona hujampiga?
Kwa dhuluma.
Wewe haya, wewe mbona hujampiga?
Asante refa outside.
Asante refa offside, goli gani la offside?
Yote mawili ya.
Yote mawili, lakini limeandikwa.
Ele sasa ndio hivyo, si kama mashujaa.
Ndio hivyo nini? Wewe mbona ulibebwa ndugu yangu?
Yaani sasa hivi mkakati uko hivyo kwamba bwana refa usimalize mpira mpaka Simba ashinde.
Ndugu mwandishi, ana point, mimi naondoka kumpikia mume wangu ndugu yangu.
Sawa, safari njema.
Ana maajabu.
Sasa mimi unaniacha unipikie.
Wewe una nini ndugu yangu?
Safari njema.
Una maajabu. Huyu ndugu yangu asante kwa kushiriki, umewakilisha wanawake wenzio. Asante sana.
Mimi tena.
Yanga Princess, karibu sana.
Mimi tena.
Oya, mmekaribishwa bwana.
Bwana. Tumekaribishwa of course,
Na huu uwanja mara ya mwisho mmeufanyia nyinyi usafi.
tumefanyia usafi, lakini katika ligi yetu ya wanawake ni kama bado tuna nguvu kubwa ya kuwekeza. Tunategemea kufanya maajabu mengi sana. Pengine viongozi watakuwa wanaona udhaifu wa timu yetu ilivyo. Kuna vitu vingi sana vya kuimprove. Of course tumefanikiwa kusajili namba 4 namba 5 wazuri. Yule Arieti mzuri, yule aliyoingia kutoka benchi namba 18 naye mzuri. Nafikiri kuna maingizo tofauti tofauti ambayo yanahitajika kufanya marekebisho, lakini so far Yanga Princess tumejitahidi, wamecheza kwa uwezo wao dada zetu, lakini umeona sasa hivi matusi tunatukana watu wote kwa sababu wote tunaisupport Yanga. Kwa hiyo all in all mchezo umemalizika, tuwapongeze Simba, basi wamefanya vizuri, tunaendelea na kuangalia ratiba nyingine.
Okay.
Na kikubwa sio tu kuja kwa support Yanga Princess, tumekuja kuangalia mandhari ya uwanja wetu mpya. Ndugu yangu hapa kwanza kuna kiyoyozi. Yaani mechi imefanyika saa 10 lakini hamna jua. Yaani kuna jua fulani hivi la upepo. Yaani unakaa unastarehe, hewa nzuri, ukiangalia kushoto kuna stendi kubwa, mara mwendo kasi. Yaani unajua kuangalia mpira mjini kuna raha yake. Tumetoka kwenye manyanyaso ndugu yangu kule kwa sauti za kunguru tu cha, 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 lakini huku ni magari tu sikia pipi pipi. Yaani kama sasa hivi unaondoka usafiri popote pale. Hapa ni center popote pale.
Kumbe ndio maana dada zenu wamefungwa hapa, sauti, ushamba wa sauti za magari, oni oni nini.
Unajua vitu kama hivi vinachangia pia, lakini sisi tumekuja kuzoea uwanja mpya. Unajua umeona kama hivi unaweza ukalala kama hapa fresh.
Na mtafungwa Goli nyingi sana ushamba wenu.
Sisi sio shamba, ila tumebadilisha mazingira. Unapoenda katika nyumba mpya lazima uangalie mazingira. Umezoea labda kukaa kwenye choo cha shimo tulipotoka kule Chamazi, lakini huku tumekuja kwenye choo cha kukaa. Kwa hiyo lazima ujifunze vitu kama hivyo, lakini kwa maana kwamba ushamba, sisi tumeondoka. Sisi tumetoka kuchukua kombe la Toyota Cup South Africa mzee. Tumecheza na timu kubwa, vilabu ambavyo vimewekeza hela nyingi. Kwa hiyo all in all, wana Yanga tunakaribisha Mwenge katika uwanja wetu mpya ambao tutautumia katika ligi na nafikiri pia katika ligi nyingine za katika mechi za FA labda na mechi za klabu bingwa tunaweza tukazitumia hapa, lakini sasa hivi naona kama klabu bingwa tutatumia uwanja Benjamin Mkapa, lakini niwaambie tu tunaenda katika mechi ambayo ni kubwa zaidi. Hamasa bado hazijafunguliwa, lakini wana Yanga tunaenda sasa kutoa hasira zetu kimataifa. Yaani Al Hilal popote alipo tunamtangazia vita kubwa, ama zake ama zangu, ikiwezekana hadi ngumi.
Inawezekana
Yaani siku tutapigana hata ngumi.
naambiwa za ndani bwana Boka na wiki mbili nje.
Dai bwana, sijui imekuwaje ndugu yangu.
Hatari.
Unajua of course tukiri hawa ndugu zetu kuna namna ambavyo wamefanya kwa wachezaji wetu. Yao wanatoneshwa sana. Dube kama amefungwa sijui misumari. Mimi niwaambie wana Yanga, ukinitumia message DM kwamba bwana naona kuna tatizo sijui, au kumtumia engineer au kumtumia Ally Kamwe haisaidii. Kitu ambacho kinasaidia sasa hivi kwa wana Yanga kuelekea mechi yetu ya kimataifa, kila mmoja katika tawi lake jikusanyeni, ahangaike anavyohangaika. Yani kama unataka ubaya ubwela. Na sasa sisi tumelizika kwamba tuna kiwango, tuna wachezaji wazuri na basi tumelizika, tumekaa pembeni. Kazi ya engineer ni kutafuta mshahara, kuwalipa wale watu. Sasa hii kazi nyingine nje ya uwanja, mimi ni Mkristo, niko katika maombi ya kufunga. Nafunga kweli kweli, yani kwamba Mungu ijalie timu yetu, lakini Mungu ajalie wachezaji wetu. Wewe mpagani, nenda kwenye upagani wako.
Okay.
Wewe unajua namna gani kwenye kijiji chenu kuna mzee mzuri, shehe mzuri, mtumieni. Ndo hiyo ndo furaha kwa mwana Yanga. Sisi timu kubwa. Yaani sisi unaombea timu kubwa, tumechukua mara 30, wazee wetu walikuwa wanatulinda kweli kweli. Sasa kwa nini sasa hivi tunalalamika kwamba mchezaji fulani kafungwa? Yaani kwamba sisi wana Yanga mchango wetu ni nini? Tayari una kadi, umenunua jezi, mchango mwingine wa nini kwa kumsaidia engineer?
Kwa hiyo unahamasisha waende wakawafungue.
Wafanye vyovyote vinavyofanyika. Kama kuna mtu anajua password, piga password, walinde wachezaji wetu. Tunachohitaji sasa hivi ni ushindi. Huyu Dube tuliomleta kwa mabilioni ya hela, tunahitaji afunge magoli. Kwa nini South Africa kafunga magoli mengi? Kwa nini akija hapa yeye na goli anakosa? Kuna shida nini? Tuna relax wana Yanga. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo ni muda sasa hivi wa kurudisha ubaya wao. Tegesha vitu, weka vitu. Toa password, mtu akikutana nao pang! Aende kushoto. Yaani Yanga timu kubwa, yani wana Yanga Sumbawanga, wana Yanga Mtwara, wana Yanga Tanga. Ndio muda wetu kuelekea kwenye klabu bingwa.
Okay.
Tunahitaji kufanya mazuri. Of course kwenye ligi tayari tushakuwa wakubwa sisi. Tunaenda msimu wa 4 kufanya vizuri. Lakini kwenye klabu bingwa mwaka jana tumeshia robo kwa kudhulumiwa. Msimu huu tumesajili timu ambayo inahitaji kwenda nusu. Tunaendaje sasa nusu wakati huku bado wanachama hatujakaa kwa pamoja? Kwa hiyo ni muda wetu wa sisi kama wanachama kushikana mkono kuwalinda wachezaji wetu. Hayo mengine tumwachie engineer, usajili tumwachie yeye, mishahara tumwachie yeye, lakini kuwalinda. Mimi naamini wana Yanga tuna watu wengi sana wazuri. Umeona hata Simba na Yanga sitarukaga mageti. Wale ndugu zetu wana sehemu zao wametegesha, lakini sisi tunaruka. Kwa kama tunaweza kukwepa, kwa nini hapa wachezaji wetu wanakuwa wananyanyasika kati sisi tupo? Yaani mtu unakaa kabisa unasema Movich DM kibao, yani Movich unajua bwana Dube kafungwa akapigwa misumari. Kabla hajanitumia message, jikusanye na Yanga wenzio mtaani.
Nenda kategue.
Nenda kategue, ikiwezekana apige na wao misumari. Yani si ubaya ubwela. Ubaya umerudi na sisi tuwarudishie, yani tusikae tu ku relax kwamba tuna chama imekuwa hivi. Hapana, kwenye maombi tukeshe. Tukeshe sana kwenye maombi.
Sawa bwana.
Yes.
Bwana mimi nikuache uende kawasindikize bwana wasichana wenu hao. Warudi, wahakikishe warudi kambini.
Bwana wanarudi lakini nikwambie tu kama msimu huu tutateleza tena, msimu ujao tutafanya makubwa. Na hapa pia tumeona yule winga ambaye alikuwa anacheza Simba Queens mzuri, astahili kucheza kule timu ndogo, lazima aje Yanga Princess. Tutaangalia na wengine wa kuchangia. Yaani kuna wachezaji wazuri hawahitaji kucheza pale Simba Queens, tunawahitaji sisi.